Zuri kutokana na changamoto zinazowakabili. Hili ni jambo zuri zaidi. Katika kupitapita kwangu kwenye mitandao, rafiki yangu mmoja mwanahabari alimuuliza mtu mmoja, ni kwa nini tuko hapa tulipo leo? Tuliopata nao uhuru wana maisha mazuri na wamepiga hatua. Sikupenda kuliingilia hili, lakini jibu alilolijibu aliyoulizwa alisema kitu kimoja tu: baadhi yetu hatutaki kuthamini vitu vinaofanywa na wenzetu, ndio maana tuko hapa. Ubinafsi na umimi umekithiri ndani yetu, ndio maana tuko hapa tulipo leo. Nami nikaona ni vyema niongezee hapo, Waafrika tunaangamia kwa kukosa maarifa. Waafrika tunaangamia amo hafifu. Waafrika tunaangamia kwa sababu ya choyo. Ndio maana tuko hapa tulipo leo. Watu hatujui wajibu wetu, hatujui tunachofanya ni nini, kazi yetu ni kukopi tu. Leo ukianzisha hili na mwingine ataanzisha hili, kwa sababu ameona wewe umefanikiwa kwa kile unachokifanya na yeye inamlazimu akopi. Ndio maana tuna vijana wengi wamemaliza masomo yao vizuri, lakini wanashindwa kutumia masomo yao kuyageuza kuwa ni kitega uchumi au ni kubadilisha kuwa ni kazi inayoweza ikawapeleka mbele kutokana na changamoto iliyokuwepo. Usiishi kwa kulaumu, usiishi kwa kudhani, ishi kwa kujua unachotakiwa kufanya. Lazima ujiulize uko hapa kwa niaba gani, kwa kufanya nini, wajibu wako ni upi? Usikai hapa kazi yako wewe kulaumu tu, kazi yako wewe kulalamika tu. Unamlalamikia nani? Kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu mnaojenga taifa moja, watu mnaostahiki kuitwa nyie ni Watanzania. Wajibu wako wewe kama Mtanzania ni upi ndani ya taifa lako? Ni namna gani unawaelimisha watu ambao ni mabazazi, ambao wana mashahada makubwa katika vichwa vyao, lakini hawana wanachokifanya kwa sababu ya ubinafsi na kushindwa kupanga utaratibu madhubuti unaoweza ukawasaidia baadhi ya watu katika safari ya maisha yako. Lazima ujue una wajibu wa kufanya na lazima ufanye ili uweze kuwashika mikono wenzako. Haiwezekani nyie wote mkawa na vipaji vya kuzalisha. Hapana, kati yenu anaweza akawa na kipaji, lakini atamshika mkono mwingine ili washirikiane, ili waweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine zaidi. Ndio maana T.R.Msigwa ni mvumbuzi wa dawa ya 4A9, lakini ana mtu wa kamera, ana mtu wa sehemu nyingine, ana mtu wa hivi. Tunashirikiana ili kufikia katika lengo ambalo tunakusudia. Bila hivyo hatutokwenda. Lazima tusimame pamoja ili tuweze kufika mbele zaidi. Kwa hiyo wajibu ni kukumbusha vijana wa Kitanzania tuna kila sababu ya kujitambua, tuna kila sababu ya kuwatambua ndugu zetu kwenye kila kona ili tufikie katika lengo tunalokusudia. Usidhani kama nimesahau kuwa kinachonifanya nisimame hapa ni 4A9. 4A9 ni suluhisho, ni jawabu zuri katika kupambana na changamoto zinazokukabili katika safari ya maisha. Inawezekana ukaondokana na mistari miwili ukabakia na mstari mmoja. Inawezekana tukachelewa kama rafiki yangu